Karibu sana mtazamaji wa Bob TV, na leo hii nataka tuangalie anwani ya tamthilia, tujue anwani hii ina maana gani? Tunapata kwamba bembea ni kifaa kama vile ubao, kamba au chuma inayoning'iniwa baina ya chuma au mti ambacho hutumiwa kuchezea angalabu na watoto. Na bembea huenda juu na chini au mbele na nyuma. Ili mtoto aweze kucheza na bembea, utapata kwamba kuna wakati mwingine kuna anayesukuma bembea hiyo. Na tunapozungumzia bembea ni kwamba ni namna maisha yanavyoendesha watu. Katika tamthilia hii, maisha yamesawirishwa kama bembea. Kuna wakati maisha ya wahusika yamejawa na furaha na mafanikio tele. Na kuna wakati maisha ya wahusika hawa yanaenda chini, wanakumbwa na shida na matatizo. Mwanafunzi anafaa elewe kuwa bembea ikiwa juu ina maana gani na pia bembea ikiwa chini ina maana gani. Na utapata kwamba kuna wakati maisha ya wahusika yamejawa na furaha na mafanikio tele. Kwa hivyo wakati maisha ya wahusika yamejawa na mafanikio, wana furaha, hawana dosari, ni kumaanisha kwamba bembea iko juu. Na wakati maisha yao sasa yamejawa na dosari, maisha yao yanaenda chini, wanakumbwa na shida na matatizo, ni kumaanisha sasa kwamba bembea inarudi chini. Hicho ndo cha msingi sana mwanafunzi afaa aelewe. Pia nataka tuangalie jalada la Bembea ya Maisha. Utapata kwamba jalada ni sehemu iliyoko juu ya kitabu. Huwa ni mambo yaliyo muhtasari wa kile msomaji anatarajia ndani. Kumbuka kwamba jalada huwa kuwili, yani jalada la mbele na la nyuma. Pia kumbuka kwamba kunavyo vipengele muhimu, hasa rangi za michoro na maandishi. Jalada la tamthilia ya Bembea ya Maisha limechorwa mwanamume na wanawake wawili wakiwa wamekumbatiana. Watu hao wameketi kwenye bembea kama unavyotazama. Mwanaume huyo anawakilisha Yona na wanawake hao wawili wanawakilisha Sara na Neema. Kumbuka kwamba Neema ni binti yao, na wote wanaonekana kufunga macho kuonyesha wako katika hali ya utulivu wa moyo. Hali hii ya kukumbatiana inadhihirisha kwamba kuna upatanisho wa familia ambayo ilikuwa imeyumbishwa na bembea ya maisha. Sina mengi ila ni kushukuru mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Kumbuka pia kusubscribe kwenye channel hii ili usiachwe nyuma kwa kila video ambayo tutakuwa tunawaachilia. Sina mengi, wacha Mwenyezi Mungu awabariki. Nimekuwa presenter wako Amon Anses.